Tuangalie somo letu kwa haraka siku ya leo. Kichwa cha somo letu kwa leo kinasema usimzoee Mungu. Yaani kimewekwa hivi kifupi, usimzoee Mungu. Yaani Mungu hazoeleki. Mungu ni mpya kila siku. Inasema kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya 6 mstari wa 14. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14 inasema, usifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Akaendelea na kadhalika. Tutasoma kwa wakati wako mpaka mstari ule wa 17. Lakini ninachotaka kuzungumza hapa, anazungumza kwamba usimzoee Mungu. Yaani tusimzoee Mungu. Anasema maana yake usifungiwe nira na wasioamini, inamaanisha kwamba usimzoee Mungu kwa sababu Mungu hazoeleki. Mungu kila siku ni mpya, hazoeleki. Mipango yake kila siku inapoitwa leo ni mipya. Utendaji kazi wake kila siku ni mpya. Maono yake kila siku ni mapya. Mtazamo wake kila siku ni mpya. Ndio maana amesema tusimzoee Mungu. Anasema usifungiwe nira na watu wasioamini. Watu wasioamini maana yake ni rahisi kumzoea Mungu na kumtukana na kusema chochote kwa sababu hawaamini. Na ndani ya watu wasioamini, tukijaribu kuangalia, tunaona kabisa kwamba ndani ya watu wasioamini, ndani yake kipengele kinachofuata, ndani yake tunaona kuna uasi. Ndani yake kuna uasi. Na ndani ya watu wasioamini tunaona kabisa ndani yake kuna giza. Ameandika pale ndani yake kuna giza. Wakati Mungu tunayemwabudu anaitwa nuru ya ulimwengu, lakini tunaona pale ndani yake ya watu wasioamini, ndani yake kuna giza. Kwa nini giza? Kwa sababu haiko Mungu mle, haiko nuru mle. Na ndiyo maana anazungumza akasema usimzoee Mungu. Maana ukimzoea Mungu itafika mahali utashangaa giza litaingia. Ukimzoea Mungu utashangaa uasi unaweza kuingia. Kwa nini umemzoea Mungu? Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anazungumza usimzoee. Na ndani ya kumzoea Mungu, ndani yake tunaona kunaweza ukasababisha miungu mingine ikaingia. Kwa sababu miungu mingine inatafuta umzoee. Ikiona umemzoea Mungu, miungu mingine itaingia. Na ile inatamani kuweka makao. Kwa nini? Umemzoea. Kwa hiyo miungu mingine inaweza kaingia ndani na ikaweka viti vyake. Ikaweka viti vyake ndani ya moyo wa mtu kwa sababu tu amemzoea Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndani ya moyo wa mtu Ukimzoea Mungu, maanake ndani yake utakuta ushirika, ushirika wa Mungu na huyu mtu unakuwa haupo. Na ndio maana pale akasema sisi tu hekalu la Mungu. Ana maana hekalu la Mungu maanake sisi tu nyumba ya Mungu. Lakini kama ukimzoea hawezi kuwa yeye, hatuwezi kuwa sisi tu nyumba ya Mungu. Anamaanisha sisi tu nyumba ya Mungu. Yaani Mungu anakaa ndani yetu, sisi ni nyumba yake. Anawezaje kukaa ndani yetu? Anakaa kwa sababu sisi ni nyumba yake. Haleluya.
Amen.
Lakini amezungumza pale akasema sisi tu rafiki. Akazungumza kuna urafiki gani? Ana maana sisi ni rafiki wa Mungu wa karibu. Ukiamua kuto kumzoea, kwa sababu yeye hazoeleki. Yaani ukiamua kuto kumzoea, anafanyika kuwa rafiki yako wa karibu. Kila unapoenda ni rafiki, kila unapoenda ni rafiki. Sisi ni rafiki wa karibu. Haleluya.
Amen.
Hakuna pa mahali popote ambapo tuliwahi kuona rafiki na rafiki wakakosa kuheshimiana. Maana rafiki na rafiki wanaheshimiana, rafiki na rafiki wanapeana zawadi, wanapeana zawadi, rafiki na rafiki. Anasema leo ni rafiki yangu anatoka kule nani, anatoka kule nani, anakuja kunitembelea. Kwa hiyo ninawahi kwenye ibada, ninawahi kurudi leo kwa sababu nimepika pika, nimenunua nunua na vinywaji na vitu kadha wa kadha, ninasubiri rafiki yangu mmoja anatoka mahali fulani. Kwa nini? Kwa sababu ni rafiki. Na Mungu wetu ni rafiki yetu, tena rafiki wa karibu. Haleluya.
Amen.
Lakini anachokiangalia pale, anatazama tunamzoea, hazoeleki. Yeye hazoeleki, yeye hazoeleki na hajawahi kuzoeleka, kwa sababu ana utisho mkubwa sana, kwa sababu yeye yuko juu sana, yuko juu sana. Hata vile anavyoshuka kwetu tunapokuwa tunamwabudu, anashuka kwa sababu sisi ni rafiki zake, lakini kwa sababu ni mwingi wa rehema, lakini kwa sababu anatupenda, lakini kwa sababu alitununua kwa thamani, lakini kwa sababu yeye hakuna ambaye anajivunia katika ulimwengu wote ni mwanadamu. Na ndio maana kuna siku moja wakati anaenda kuchoma Sodoma kule, akawa ametuma malaika kule, lakini akakumbuka ana rafiki yake mmoja anaitwa Ibrahimu. Akasema, nitawezaje kwenda kuchoma kule Sodoma kama sijamwambia rafiki yangu Ibrahimu? Jambo hili Ibrahimu akisikia nimefanya wakati mimi ni rafiki yake, hatajisikia vizuri. Akaamua kumwambia Ibrahimu, ni rafiki. Rafiki gani? Wa karibu. Haleluya.
Amen.
Na mimi ningependa uelewe mtu wa Mungu kwamba tukiacha kumzoea Mungu, wewe utakuwa ni rafiki wa karibu. Rafiki atapenda kukushirikisha mambo kadhaa. Rafiki yako atapenda kukushirikisha mambo kadhaa. Atakushirikisha ukiwa umelala, atakushirikisha ukiwa unatembea, atakushirikisha ukiwa mambo na kadhalika na kadhalika. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Rafiki hana wakati wa kukushirikisha jambo, hata kama mko kwenye basi atakushirikisha, maana ataona hilo jambo atamani kukaa nalo. Hata kama kuna makelele kiasi gani atakushirikisha, maana hatamani kukaa nalo hilo jambo, anatamani akushirikishe, alisema litoka moyoni mwake apate raha fulani hivi. Kwa nini? Kwa sababu amekushirikisha kama rafiki. Kwa hiyo Mungu wetu ni rafiki, lakini Mungu wetu atamani tumzoee.
Na ndiyo maana anasema usimzoee Mungu kwa chochote. Usimzoee Mungu kwa chochote, kwa sababu hajawahi kuzoeleka. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Anatamani usimzoee Mungu. Asubuhi ya leo anasema tusimzoee Mungu. Wasioamini wanamzoea, wanazungumza lolote, na yeye amenyamaza tu. Ninakumbuka, sikumbuki ni mwaka 2000 na ngapi, si ilikuwa mwaka 2008, Mchungaji Stella atakumbuka. Kulikuwa na mtu mmoja alikuwa mlevi kweli kweli kule Sumbawanga, tulikuwa tumeenda kuhubiri kule Sumbawanga. Sasa jioni anarudi zake huko shambani, akaja pale jioni saa 2, anasema amelima shamba lake, anarudi sasa nyumbani kwake. Lazima apite pale kanisani, kanisa liko barabarani, anateremka anaenda nyumbani kwake huko bondeni, anakaa huko. Ametoka shambani, amepita na mahali pengine ambapo ni kawaida yake kupita hapo. Anapita hapo, lazima aongeze akili zake. Anaweka akili zake vizuri, alafu akirudi anapita pale. Sasa siku hiyo kapita pale, anapita pale, tunamkuta mtu anapita hapo nje anaongea, sema nyinyi hapo kama kweli mumeokoka, sasa mniondolee mimi basi shida hizo zitoke. Mmeokoka gani? Mungekuwa mmeokoka si mungeondoa shida zangu zitoke. Akazungumza na mambo mengine magumu zaidi. Sasa anaingia hodi hodi hodi, anagonga gongongo. Sasa mchungaji wa pale ndio tulikuwa, mimi ndio nilikuwa namalizia kunawa maji tuanze kula. Tuanze kula ugali. Wenyeji wale ni wakarimu, wametukaangia kitimoto. Mimi naona mate yanadondoka, ni wahi upesi kitimoto. Sasa naona jamaa anaanza kusema, mchungaji akaanza kukunja mikono, yuko huyu anatutania huyu, anataka atoke pale amburuze, amsukumie ndani papo. Mimi nikasema usimguse. Amesema sisi kama tuna Mungu tumuokoe sasa, aondokane na hiyo mizigo, maana hiyo mizigo anayoteseka nayo hata yeye inawezekana haitaki. Sasa mwache hivi. Yaani chumba kizima pale alipoingia sebule ikabadilika ghafla, ina harufu ya perfume ya kwake. Na sisi tukamkaribisha, tukamwambia shida yako ni, anasema ninataka kweli kama ninyi ni watu wa Mungu, mimi mnibadilishe. Mchungaji anataka kumshika kumtupa nje, kaambia mwache, kwa sababu amesema kitu cha usaidi. Sisi tunaye Mungu ambaye atakubadilisha. Tukasema keti kwenye kiti, nikamwachia kiti changu, nasema kaa kwenye kiti hichi tukubadilishe. Akakaa kwenye kiti, tukamwambia tunataka tukubadilishe. Akamwambia ndio. Akasema sema maneno haya. Akataka akafuatisha yale maneno ambaye yamejaa kubadilishwa. Baada ya kusema yale maneno, tukamwekea na mikono tukamwombea, na akabadilika kweli. Saa ile ile alibadilika, kaondoka kaenda nyumbani, kesho akaenda shamba, akapita tena kule ambako kuenda tena kutaka kuzoea, kutaka kumzoea Mungu aliyembadilisha. Alipoenda kule akataka kumzoea Mungu, akaweka vitu vyake akatapika karibu na utumbo utoke. Kesho yake akarudi pale sasa kimya kimya, hatuambii tena, maanake tulishambadilisha, anaona amekosea. Kesho akaenda shambani akalima, akarudia tena kule akatapika mpaka akaenda kumuokota. Hana nguvu tena. Ndio akazinduka akasema kumbe kweli Yesu amenibadilisha. Akaacha vitu vyake, akawa mtu wa kanisani, akawa mtu ambaye akitoka shambani anarudi pale kazi, pale nyumbani analala masaa machache. Masaa mengi alikuwa analala kanisani kuomba.
Haleluya.
Amen.
Masaa mengi alikuwa analala kanisani kuomba, alikuwa ndio mwombezi wa kanisa lile. Kitu gani? Amebadilika, amebadilishwa kama alivyotaka kubadilishwa. Kwa nini? Mungu hazoeleki. Mungu anapita njia yoyote ile ambaye unapoliangalia wewe, Mungu haiangalii hiyo. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Mchungaji, ukipata neema ukamwangalia kama yupo, mwambie nikumbuke tena kwa zile nyanya kubwa, maana mimi aliniletea nyanya Stella alipoenda mara ya pili kuhubiri huko, akamwambia Bwana, mchungaji wangu yule ninamkumbuka, akaleta nyanya kubwa. Sasa hatujawahi kuona nyanya kubwa kama zile. Yaani kwenye kikapu hicho mlichoweka hapo zinajaa kama nne hivi, zimeshajaa kubwa kweli. Mkulima huyu anayoketi analala kanisani, lakini ilikuwa ni baada ya miaka kama 4 kupita, maana yake bado anakumbuka kubadilishwa kwake. Sasa mchungaji, usisahau tafadhali, rudi na ujumbe kule. Haleluya! Sifahamu kwa nini nimekumbuka hii. Inawezekana huyu mtu ni mtu wa ajabu. Haleluya, haleluya, haleluya! Kwa namna ya ajabu Mungu anasema hazoeleki, yaani yeye hazoeleki. Anasema usifungiwe nira na watu wasioamini. Wasioamini ndani yao kuna giza, ndani yao kuna uasi, ndani yao hakuna ushirika na Mungu, ndani yao hakuna nuru, ndani yao sio nyumba ya Mungu, kwa sababu wenyewe hawaamini. Haleluya! Ngoja niende haraka haraka. Kipengele cha pili kinasema, lakini kumbuka nira ni kifungo cha uonevu. Yaani kumbuka kwamba nira ni kifungo. Aliposema msifungiwe nira na watu wasioamini, alikuwa na maana nira ni kama kifungo cha uonevu. Kifungo cha uonevu kinaweza kutufunga wakati wowote na tukatembea kwenye uonevu, tukatembea chini ya uonevu wa Ibilisi. Yaani kila siku unakuwa wewe ni mtu wa kuonewa. Kwa nini? Kwa sababu umefungiwa nira na wasioamini. Na uonevu wa kwanza ambao unaweza ukatokea, uonevu wa kwanza ambao unaweza kutokea ni wa kutokusikia neno la Bwana. Kutokusikia neno la Bwana. Unaweza ukalisikia, lakini uonevu wa pili unaweza ukawa unalisikia neno la Mungu lakini hulielewi. Hicho ni kifungo pia. Hicho ni kifungo cha uonevu. Unalisikia neno la Mungu lakini hulielewi. Unalisikia neno la Mungu lakini huwezi kulipambanua. Hujui linasema nini. Hujui Mungu anasema nini katika neno hilo. Unarudia rudia kusema lakini hulielewi. Kwa nini? Kwa sababu kifungo cha uonevu kinajua ukilielewa utafanikiwa. Hicho ni kifungo cha watakatifu kikubwa. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kifungo cha watakatifu kikubwa, wanalisikia neno la Bwana lakini hawalielewi. Na shetani anapenda sana kukaza kifungo hicho cha nira hiyo, kwamba watu wasikie lakini wasielewe. Maana wakielewa wataokoka, wakielewa watafanikiwa, wakielewa watapiga hatua, wakielewa watabarikiwa, wakielewa watapata amani, wakielewa watatembea kwa ushindi, wakielewa imani itakaa ndani yao, wakielewa watavuka, wakielewa watastawi, wakielewa watakuwa wajasiri kusema lolote kwa shetani. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo tunaona kifungo cha nira hiyo, tunaona namba moja, watu ni kuto kusikia neno la Mungu. Na ndiyo maana kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 15 mstari wa 26 Mungu anazungumza na wana wa Israeli akasema, mtasikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wenu na kufanya yaliyoelekea mbele za Bwana na kutega masikio musikie maagizo yake na amri zake na amri zake. Akasema, mimi ndimi Bwana niwaponyaye. Kwa bidii, kwa bidii sauti ya Bwana. Alikuwa na maana kwa bidii sauti ya Bwana, kwa bidii neno la Bwana. Ana maana bidii isipokuwepo, maanake mtu mwenye bidii ni mtu anayeelewa, ni mtu anayesikia kwa bidii na kuelewa. Na ndiyo maana aliwaambia kwa bidii. Aliona, alipotazama aliona kabisa kwamba akaona hakuna bidii, maanake inawezekana aliona wanasikia ila hawaelewi, na kukosa kusikia bila kuelewa, shetani anaweza kakaa hata chumbani, anakaa chumbani, baadaye kuona chumbani pamechosha, anatafuta kiti pale chumbani nacho kali yako nakipenda wewe, na yeye anaenda kukaa pale. Akiona nimekaa pale kwenye kiti pale amechoka, anapanda na kitandani. Akiona kitandani nani, anapanda mpaka pale unapotundikaga nguo kwenye henga zile, anabaki pale. Baadaye anaingia mpaka kwenye masuti, kwenye kota anaingia, anakaa pale, anatandaza miguu, baadaye anaanza na yeye ana nyimbo zake za kuimba. Mama mmoja kaimba nyimbo hapa katikati ya familia, mtoto wake mmoja sio wa miaka 4 si 5, akamshushua saa ile akasema, hivi we mama, huo wimbo nao imba ni wa Mungu kweli? Dakika huo mama, wimbo nao imba ni wa Mungu kweli huo? Akaanza kujibalaguza, unajua kilikwenda kikarudi na mimi bado nina swali mama, niambie, huo wimbo unaoimba ni wa Mungu kweli? Ana miaka 4 sijui yule 5. Amejua kwa namna anavyosikia kwa bidii, anajua huo wimbo unaoimba sio wa Mungu. Amejuaje sasa? Ni mambo ya kutisha sana. Kwa hiyo kusikia na kuelewa, uonevu wa kutokusikia na kuelewa. Kwa hiyo fahamu kwamba hicho ni kifungo cha nira mojawapo, na uonevu huo shetani anapenda kuutumia wa kutokusikia, kusikia lakini usielewe. Lakini uonevu mwingine ambao upo wa kufungiwa hicho kifungo cha nira ni nguvu za giza, uonevu wa nguvu za giza ambao adui, nira ya nguvu za giza inaweza kutufunga na shetani akaendelea kutuonea, kwa sababu adui amefunga, ameweka kifungo chake cha uonevu, nguvu za giza. Uonevu mwingine ambao anautumia shetani wa kufungwa na nguvu za kiuganga, nguvu za giza za kiuganga. Kuna nguvu za giza za aina mbalimbali kama vile mizimu ya ukoo na mambo ya kadhalika na kadhalika, lakini kuna nguvu zingine za kiuganga ambazo tuliziendea. Unashangaa kinaweza kuwa ni kifungo cha nira hiyo, ukawa unaelewa neno la Mungu, unasikia neno la Mungu, lakini huelewi neno la Mungu. Kwa nini? Amekufunga na nira ya kinguvu za giza za kiuganga. Unaelewa, unasikia lakini huelewi. Unalisikia neno la Mungu lakini kwenye kuelewa. Unalisikia neno la Mungu lakini kwenye kupambanua. Unalisikia neno la Mungu lakini kwenye kukaa moyoni. Unalisikia neno la Mungu lakini ni namna gani linakaa moyoni na kulikumbuka, ni namna gani linaishi.
Ni namna gani linatembea moyoni? Ni namna gani limehuika, liko ndani, linaishi na nguvu zake ndani ya moyo wako? Ni namna gani linafanyika kuwa silaha kwenye maisha yako? Ni namna gani linafanyika kuwa nguvu kwenye maisha yetu? Ni namna gani linafanyika kuwa matunda? Ni namna gani linafanyika kuwa faida na uzalishaji? Unajua, nataka niwaambie watu wa Mungu hivi, kuna watu ambao tuko wengi, tutakuwa na neno la Mungu kwa wingi, lakini tutaondoka nalo halijawahi kuzaa matunda. Tumebaki nalo wenyewe, hatuwezi kumwambia mtu mwingine, haliwezi kuleta faida kwa mtu mwingine, halitendi kazi kwa mtu mwingine. Mimi ukinisomea maandiko mengi, lakini kama sioni matunda yanayotenda kazi kwa mtu mwingine, sioni hata siku moja kuniambia kwamba nilimhubiri mtu fulani hapa, nimekuja naye kanisani, kama kijana wangu pale anasema kwa kweli mimi huwa nasali hapa, lakini leo nimemleta na rafiki yangu. Na mwingine akasema haleluya, mimi nitasali hapa milele. Jamani, yule binti aliyosema hebu asimame, yuko wapi? Mimi nimempenda hivi hivi. Yuko hapa aliyosema nitakuwa pamoja na nyinyi milele. Ubarikiwe kabisa. Yaani uwe pamoja na sisi kabisa. Yaani kwa na pamoja na sisi na sisi na Mungu, afu na wewe itakuwa na Mungu milele. Haleluya. Bwana asifiwe. Neno la Mungu maana yake linaishije ndani yetu, linakaaje ndani yetu, linazaaje ndani yetu, linaletaje uvuvio ndani yetu, linaletaje matendo ya Mungu ndani yetu, linaletaje ushuhuda, linaletaje uzalishaji, linatembeaje kwenye maisha yetu, linaletaje nguvu kwenye maisha yetu. Kitu gani? Nguvu za kiuganga. Nguvu za kiuganga. Sio rahisi sana kuelewa hichi. Sio rahisi sana kuelewa hichi. Nguvu za kiuganga. Sio rahisi sana kuelewa hiki kitu. Lakini Mungu akikusaidia kuelewa, neno hilo litafanya kazi. Neno ulilonalo moyoni mwako unalo kubwa, tena ni la ajabu sana, kwa namna umeendelea kulipakia moyoni mwako, lipo la kutosha. Lakini kama liko la kutosha, linaleta nini? Linazaa nini kwenye moyo? Linazaa nini kwenye maisha? Linazaa nini kwenye maisha ya watu wengine? Linazaa nini? Kuna mama mmoja hapa siku moja na mimi nikasema, Mungu nipe na mimi imani kama ya kwako. Tulikuwa tunaomba hapa, tunaombea watu wapate ujauzito na nini. Nilifundisha somo hapa nikasema Mungu awafungue watu, Mungu asababishe wapate ujauzito. Yeye akasikia jirani yake akamwambia kule leo kulikuwa na mafundisho, alafu jirani yake ndio yuko wa mama mdogo, sio wa mama mdogo, aliwahi kuwa mwanafunzi wa hapa, lakini akaishia ishia fulani kwa sababu yeye anapenda sana kuambatana na watu fulani fulani. Lakini huyu mama amekuwa anatafuta mtoto muda mrefu. Mtoto wake siku hizi anasoma la ngapi mtoto wake? La tano, la tatu. Sasa muda mrefu amekaa na mtoto. Sasa wakati naombea hapa moyoni akasikia hivi, neno hili ambalo limedondoka hapa, nenda kamshirikisha na yule mama. Nenda kamshirikisha, mwambie mchungaji alikuwa anaombea leo watu wenye uhitaji wa watoto, alisema neno fulani. Sasa na mimi nimesikia kukwambia, na wewe upokee mtoto kwa jina la Yesu. Akapokea saa hiyo hiyo. Mimi nikamwona siku moja huko mtaani, mjamzito. Sasa nikakumbuka aliponiambia, baba, mimi nasikia kumwambia yule mama kwamba Mungu na hata katika kongamano tulilokuwa tunahudumia watumishi wa Bwana hapa, Mungu alituachia neno kwenye shukrani. Tulisema hivi, watu wote waliohudumia kongamano hapa, Mungu afanye jambo jipya, afanye jambo jipya kwenye maisha yao, afanye jambo jipya kwenye maisha yao, afanye jambo jipya kwenye familia zao. Na mimi nimesikia hilo neno bado linang'enga, watu wajapeleka panapohusika. Isaya 43 mstari wa 19 anasema, Kuwahudumia watakatifu. Nikaenda nikasema kila mtu aende kwa mwenzake aseme, hata kama mtoto wako hajawahi kupata mahitaji, nenda kadondosha hilo neno. Nilisema, lakini inawezekana liko hapa linazunguka zunguka, linashindwa kuingia kwa sababu watu wamefungwa nira na wasioamini. Maanake tuna kifungo cha uonevu, tunaona uonevu ni karibu zaidi kuliko haki ya Mungu. Yaani kuonewa tunaona kuna nafasi kubwa sana kuliko Mungu kututetea. Unajua, ukifungwa na nguvu za kiuganga, kuonewa unaona kama kuna nguvu zaidi kuliko Mungu kukutetea. Na ndio maana kuna watu kabisa kwenye maisha yao, yaani kunung'unika hakosi. Kwa nini? Nafasi ya kuonewa naiona kubwa kuliko kutetewa. Kwa nini? Kwa sababu kule ndani kuna nguvu inayomshusha, inayomfanya yani atembee kwenye unyonge fulani. Mimi nilishangaa mama Prosper pale. Nikaambia umesemaje sasa? Nasikia kumwambia. Alipomwambia akabeba ujauzito. Jirani yake. Akamwambia alikuwa anasikia kumwambia. Ni ukiondokana na kufungiwa nira na wasioamini, neno hilo ambalo ulilonalo litafanya kazi kwa namna ya kutisha. Haleluya. Litafanya kazi kwa namna ya kutisha. Ndio. Kwa sababu wewe sio mtu wa kawaida. Neno ulilolibeba sio mtu wa kawaida, sio la kawaida. Nancy wakati anatoa ushuhuda hapa, mimi nikasema kuna jambo ametendewa. Kumbe Mungu ameona ufahari sana kuona vile vifaranga vinavyookolewa na Mungu visivyosema ambavyo viko kwenye section yake, akaona huo ni utukufu wa Mungu. Wewe lini uliwahi kufikiri kitu kama hicho? Unajua vitu vingine kama kumefungwa na nguvu za kiuganga, hata kushukuru Mungu tunapotendewa hatuwezi kushukuru. Kila siku wewe unakuwa sio mtu wa kushukuru, ila kila siku wewe una mahitaji. Hello? Yaani kila siku wewe una mahitaji. Ila una shukrani. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kila siku wewe una mahitaji ila una shukrani. Mimi nikashangaa. Nikasema aisee. Yaani hiyo naye ni nzito. Kuona Mungu amevipigania vile vifaranga vile ambavyo Mungu ameniweka mimi kukwayo kuvihudumia, ambavyo havisemi, haviongei, lakini nimeona mkono wa Bwana akipigana na vile vifaranga. Lini wewe uliwahi kufikiri hicho kitu? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua ni mambo ya ajabu. Unajua hata pale ofisini kwako, pale ofisini kwako watu wengi kwa taarifa yako wanaishi kwa nguvu yako. Na mimi nikwambie, kwa sababu wewe umebeba sanduku la agano, wanaishi kwa nguvu yako. Kazi ile pale inastawi kwa nguvu yako. Ukiondoka wewe, nataka nikwambie kazi imeharibika. Hey, hata wale walevi tena walevi wale wanaokuoneaga, ila wanaishi kwa nguvu zako. Wewe toka uone kitakachoingia pale. Lazima lijue hilo mtu wa Mungu. Uonevu wa nguvu za kiuganga, uonevu mwingine wa nafasi tu ulio nayo. Inawezekana ni nafasi ya elimu, nafasi ya kifedha, nafasi ya kimazoea. Yaani nafasi yako tu, shetani anaweza kukaa hapa akaweka uonevu hapo. Yaani hataki utende kama impasavyo Mungu, ila anaweka tu uonevu kwenye nafasi.
Ulio nayo anaweka. Mtu mmoja alikuja hapa siku moja zamani sana, aliletwa na baba mmoja na washirika fulani walikuwa tunaabudu nao hapa, akawaleta na walikuwa na shida, wakatoa sadaka siku hiyo hapo kwenye kikapu. Ilikuwa ni ibada ya jioni. Walipotoa ibada sasa, kumbe kule kwao ukitoa wakatoa sadaka ile kwenye kikapu wakati wa ibada ya jioni, lakini walikuwa na shida, na kwa sababu waliletwa na mtu, wakasema twendeni kule kanisani, yamkini mkionekana pale mchungaji. Huyo mtu aliyewaleta aliniambia niwafuate kwao, nikawafundishe kwao. Mimi nikakosa kupata amani ndani yao, kwenda nyumbani kwao sikupata amani. Nikasema basi walete kanisani. Wakaja kanisani siku ile ibada ya katikati, tunataka tu mchungaji atuone. Na mimi kweli nikawaona walikuwa wamekaa hapo. Lakini mwisho kabisa tunaondoka, wakatoa sadaka kwenye kikapu. Walipotoa sadaka kwenye kikapu, wakawa wanasubiri risiti, wapewe risiti. Sasa sisi risiti hatukutoa kwenye ibada ya jioni, hatukuwa na risiti. Na sikumbuki kama ibada zote za katikati tuna, hata ya Jumapili sikumbuki kama tuna risiti hapa tunaandikia mtu. Tuna risiti za sadaka za ujenzi kwa sababu zile tumeahidi, lakini anazotuhimiza Mungu kuja nazo tunamtolea Mungu. Kwa hiyo waliposubiri wakaona risiti haikutoka, yule baba akakasirika, akamwambia mkeo, unanipeleka pale wakati leo nimetoa sadaka yangu pale, sasa hakunipa risiti. Sasa ninarudije pale? Anasema labda mfumo wao. Anasema hakuna cha mfumo. Itajulikanaje kama mimi nimetoa sadaka? Huyu ni mtu mzito, ana fedha haijui ni shilingi ngapi kwa benki. Nafasi yake ya kifedha, nafasi yake ya elimu yake, nafasi yake ya maisha yake, ya mtazamo wake, ya mazoea yake, kwamba kila anachotoa kiandikwe risiti. Na mimi kwa kweli sikusikia kwenda kuomba msamaha kwa sababu ya risiti ya kumwandikia. Nikasema kwanza siwajui, ni mara ya kwanza kuwaona, basi aliyowaleta atawashughulikia. Baadaye akaendaenda, baadaye tukasikia tulivyosikia. Kitu gani? Mazoea. Mazoea ya kukaa mahali ambapo unasema Mungu mimi ninamzoea kwa hivi. Nakaa na mazoea, Mungu wangu mimi ninamzoea kwa hivi. Mungu hazoeleki. Hazoeleki. Na ndio maana kichwa cha habari kinasema tusimzoee Mungu. Tukasema uonevu mwingine ni kuto kuongezeka kiuchumi. Kumbuka tuna nira tulizofungwa. Mara nyingine adui ameweka kifungo cha uonevu, ametufunga nira ya kifungo cha uonevu, tusiongezeke kiuchumi. Yaani huyo adui anatamani tukae pale. Leo tunazalisha shilingi 200, tunaona 200 zinatutosha. Tunazalisha 500, tunaona 500 zinatutosha. Tunazalisha 5,000, tunaona 5,000 zinatutosha. Hicho ni kifungo cha uonevu. Alafu tunasema mahali pale mara nyingine ni pagumu sana. Unajua tuna msemo huo. Hakuna mahali pagumu mahali popote. Lazima tuchekeche kwenye mioyo yetu. Tutoke hapo tusogee mbele. Tutoke hapo tusogee mbele. Kwamba hakuna ugumu mahali. Hakuna mahali ambapo Mungu anaweza kuketi na ufalme wake pakawa pagumu. Kile ni kifungo.
Zinatafsiria sisi. Uonevu wa kutoongezeka kiuchumi, uonevu wa kutokuwa na maono, uonevu wa kutokuwa na maono. Maono, tunapozungumza ya maono, tuna maono ya kwetu wenyewe ya maisha yetu, lakini tuna maono ya kiutumishi. Yaani kila aliyoko hapa, manake kila mmoja hapa ana maono ya kiutumishi, kila mmoja hapa ana maono ya kwake mwenyewe ya maisha yake na familia yake, lakini kila mmoja hapa ana maono ya kiutumishi. Kila aliyomwamini Yesu, maono ya kiutumishi lazima yaingie. Na ndio maana tunaona waimbaji hapa kila siku wanatuletea nyimbo mpya, tunaona watu fulani fulani hapa wanafanya vitu vipya. Kwa nini? Maono, maono. Kwa lazima tafakari kwamba unaona nini wewe na mimi unayonisikiliza wakati huu, unaona nini? Nini unaona? Unaona nini baada ya mwisho wa mwaka huu? Maana tumebakisha na miezi mitatu, si miwili, huu ni wa 10, 11, 12, tumebakisha miwili hivi. Tuna siku kama 60 na kitu au 70 tu hivi au si 80 kumaliza mwaka 2023, tunaingia 2024. Unaona nini? Au tangu ulipoanza mwezi wa kwanza mpaka leo, kitu gani umeona? Kitu gani? Kifungo. Kifungo cha nini? Cha nira. Nira gani ya kutokuwa? Yaani shetani anatuweka kifungo, anataka tusiwe na maono. Maono ya kwetu wenyewe, maono ya kiutumishi, maono ya kila kitu, yaani ya kila kitu. Unajua kunaweza vikaja vitu hapa madhabahuni vidogo vidogo ukashangaa sana. Mimi mara nyingine mtu akimshukuru Mungu huwa anajaribu kuangalia sana kwamba hivi amemshukuru Mungu, anataka kuongea nini? Kilichomsukuma mpaka akamshukuru, anataka kusema nini? Yaani huwa anapenda sana kudaka zile pointi. Na Mungu anatamani kushukuru kwa vile vitu vidogo. Na ndiyo maana Yesu alikuwa na samaki wawili na mikate mitano, akawaambia wanafunzi, wakalisheni wanafunzi hapa, wakalisheni makutano wote hapo. Walikuwa 5,000 na kitu, au ni wanawake? Wanaume walikuwa 5,000 na kitu, wanawake haikutazama idadi yao. Kama wanaume walikuwa 5,000, maanake wanawake wanakuwa na wanaweza kuwa walikuwa 15,000 au 20,000. Watoto wanaweza kuwa walikuwa zaidi. Akawaambia wakalisheni hapo. Tena akanena akasema, wakalisheni hapa kwenye majani mabichi. Alikuwa anaona majani mabichi kwamba hapa ni majani mabichi, watakula watasaza. Na ndiyo maana mtu wa Mungu kwamba yani usipofungwa na ukiondokana na kifungo na cha watu wasioamini, utaona kila kitu kiko sawa. Yaani utamwabudu Mungu, utaona Mungu anakutosheleza na Mungu utaona yuko tayari kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Lakini ukifungwa na kifungo kile, utaona Mungu haipo. Na ndio maana wako watu wanatembea kila mahali, na wengine wanatangaza tumenunuliwa. Sisi tumenunuliwa Bwana. Umenunuliwa? Umenunuliwa? Baada ya kununuliwa kitu gani kinatokea? Baada ya kununuliwa kitu gani kinatokea? Hivi Mungu kabisa aliyekuokoa kutoka pale msalabani, akafa pale msalabani, akatobolewa na mkuki ule na damu yake na maji yakamwagika, alafu na wewe ukaingia kwenye ufalme wake, ukajitambua kwamba wewe ni mwenye akili nyingi kuliko maelezo, alafu unanunuliwa. Baada ya kununuliwa, nira.
Na kifungo cha nira mbalimbali kinaweza kutufikisha mahali. Maono, kifungo cha uonevu cha umaskini wa asili. Maanake tuna kifungo cha uonevu cha umaskini wa asili, yaani mpaka utambue umaskini wa asili. Tunapozungumza umaskini wa asili, hicho ni kifungo kilichojificha sana, hakionekanaki kwa urahisi. Asili inaweza ikawa ni kifungo cha asili ya kabila langu mimi hapa. Hey. Asili. Na mimi nataka nisikize vizuri mtu wa Mungu. Asili ya kabila langu, kifungo cha umaskini wa asili ya kabila la kwangu, kabila langu mimi. Wewe kama hujawahi kujua kabila la mchungaji, ukimaliza wewe ulizia leo sikutajii. Sasa nikutajia kabila langu itakuwa linaisha, kila siku nakutajia. Wewe itakuwa linaisha. Wewe kila siku nakutajia alafu uweke moyoni. Likiisha je? Kabila. Asili ya kabila. Asili ya kabila. Asili ya kabila. Siku moja wakati naomba Mungu, nasema Mungu tuelekeze mara nyingine asili za kabila zetu tumebeba nini? Kabila yangu mimi imebeba nini? Unajua, akanipeleka mahali akanionyesha watu, mtu mmoja amevaa yani vazi linalofanana, vazi lile lile, lakini wanaonekana watu wawili kwa wakati mmoja, na wote wako sare na wanafanana na wote wako sura moja. Akaniambia sasa, pambanua huyu fulani ni yupi katika hao. Nikamwambia mimi siwezi kumfahamu hata simfahamu, maana wote wana sura zinafanana na wote wameshona vazi moja, hakuna yani copyright kabisa. Hata wakisimama hapa huwezi kuwafahamu, ufanye kazi sana kuwachagua. Akaniambia hiyo, akasema hawa watu ninakupa mfano wa mtu mmoja wa watu, nakupa mfano wa watu wawili, lakini mtu mmoja, na kabila lake ni jina lake ni fulani na ukoo wake ni fulani, halafu kabila lake ni fulani. Sasa niambie katika hao wawili ni yupi kabila fulani na ni yupi kabila fulani, na ni yupi ukoo fulani na ni yupi ukoo fulani, na ni yupi jina fulani na ni yupi jina fulani. Nikamwambia wote siwajui. Akaniambia asili ya ukoo, nira ya kifungo cha asili ya kabila. Lakini kuna nira ya kifungo cha asili ya ukoo, yaani ukoo. Unajua, nilipokuwa natafakari neno hili nikawa nakumbuka kitu fulani kwamba mimi sijawahi kuuliza baba yangu kwamba maana ya Kigunga maana yake ni nini. Hapa juzi nikawa natafakari, akaniambia hivi, Kigunga maana yake alikuwa ni mtu mmoja mkubwa sana anayotisha, mkubwa sana anayotisha. Lakini mtu gani? Kama lilikuwa ni limzimu likubwa sana linalotisha, na hivyo nalionaje sasa hivi litakuwa litafanya kazi gani? Eh? Yaani lilikuwa likubwa sana, hiyo ni mzimu likubwa sana la ukoo huo linatisha, na sasa hivi baada ya kuokoka mwenye hilo jina hiyo linafanya nini sasa? Lazima tafakari, jina lako limebeba nini? Ukoo wako umebeba nini? Yaani jina la ukoo wako limebeba nini? Maanake nikaambiwa jina hilo neno lilikuwa mtu mkubwa sana, mtu mkubwa sana anayotisha sana.
Sasa ya kuokoka, mwenye hili jina sasa anafanya, huyo ni mtu wa aina gani? Lile ni mtu likubwa lile lililokuwa linatisha sana, liliondoka au halijaondoka? Hilo jibu baadaye. Liliondoka au halijaondoka? Na kama liliondoka, hiyo ni kama halijaondoka linafanya nini? Lile lizee la jina lile, mwenyekiti, lile lizee la jina lile linafanya nini kama halijaondoka? Na ndiyo maana watu wa Mungu kwamba kumbe ndani yetu kuna vitu vinaitwa asili. Asili. Unaweza ukakuta familia tunapitia mambo, tunapitia kila siku kwenye familia, tuna mikosi mikosi mingi, tuna mambo hayakai vizuri. Limungu la jina letu lile linasemaje? Limungu la jina letu, maskini wa asili, maskini wa kabila na maskini uonevu. Pale imeandika uonevu wa asili na uonevu wa kabila na uonevu wa ukoo. Kuna watu wana majina makubwa, hata sisi la kwetu kubwa, lakini limebeba nini hilo jina? Ukoo. Na mimi nakupa vidondoo vidogo vidogo, lakini ukienda ukizama kwa kina utapata vitu. Haleluya!
Amen.
Ukizama kwa kina utapata vitu, utapata vitu, na hivyo vinatakiwa uende kwa kina. Ukizama kwa kina utapata kitu. Mimi mara nyingine ni mpekuzi mpekuzi kidogo, ninapekuaga pekuaga kidogo fikira za maandiko maandiko kidogo, huwa napekua pekua, nikawa najaribu kuangalia watumishi wa Bwana ambao wamevuviwa, wana Roho Mtakatifu na mafuta mengi, nikawa nafuatilia na uzao wao, nafuatilia na ukoo wao, ninafuatilia na vitu, ninatamani kujifunza kwa watu ambao wamevuviwa, wana nguvu za Mungu, wamepata neema kubwa, lakini wanafuatilia manini? Maandiko yanasema waigeni hao. Kwa hiyo wanapekua, nasema Mungu nisaidie kwa hao watu, hebu nataka kujua, nataka kujua. Na Mungu amenifundisha vitu vingi, na huwa naambia nataka kujua. Mungu amenifundisha vitu vingi vingi, na pasipo kujua. Na ndiyo maana tunaona tunapoingia kwenye familia zetu, shetani anaweka mkakati fulani, tunauona kama ni mkakati wa kawaida, na mara nyingine ule mkakati tunaona kama Mungu hajibu maombi. Kwa nini hajibu maombi? Lipo li Mungu fulani limekaa kwenye kiti cha enzi kile, nalo linasema lina kiti cha enzi. Linaweza likawa ile li Mungu nalo linashikilia mipango fulani kwenye ule ukoo, linashikilia mpango fulani kwenye ile kabila, linashikilia mipango fulani kwenye ile familia. Inanipa shida mimi katika maeneo mengi ambayo natamani kumuuliza Mungu. Mimi mara nyingine pekuaga vitu fulani fulani alafu na vinyamazia kimya, napata mwenyewe na viweka moyoni, lakini natamani mtu wa Mungu upekue, upekue, uangalie kwamba ndiyo asili ya kabila lako limebeba nini, asili ya ukoo wako umebeba nini, asili ya kila namna imebeba nini. Hata jina lako tu jaribu kuperuzi limebeba nini, limebeba kitu gani? Jina.
Majina unajua hata kwenye Biblia haya hamna kwenye Biblia. Hata kwenye Biblia kuna majina mazuri na mabaya. Unamuuliza mtu, mtoto wako anaye anasema anaitwa Warubomu. Warubomu alifanya kazi gani? Eh? Wengi wamepata watoto wao majina ya sifa kabisa. Anakwambia mtoto wangu anaitwa Sauli. Sawa, Sauli alikuwa mfalme. Unajua alichokifanya? Siku moja mama mmoja akasema, ninapeleka mtoto wangu nataka nimlaze pale madhabahuni, akaleta akamlaza hapa hapa ndani kabisa juu hapo. Mimi nikamwangalia nikasema, hivi unafanya? Akasema, ninataka huyo mtoto ninamtoa kama Samueli alivyomtoa. Nikasema unajua ajua anachokifanya. Ninamtoa maana unajua Samueli yani alitolewa akiwa mdogo tu alipozaliwa akapelekwa hekaluni akawa mtoto wa hekaluni. Akaja akakilaza kitoto chake hapo. Mimi nakitoa kitoto changu. Hajaambiwa lakini ila nakitoa kitoto changu ni Samueli na chenyewe. I say. Hebu twende tu karibu tumalizie pale. Tumesema uonevu wa asili, uonevu wa asili ya kabila, uonevu wa asili ya ukoo na uonevu wa asili ya familia, tena vitu vya namna hiyo. Lakini kuna uonevu mwingine kwenye kipengele cha C, unazungumza maneno ya mauti yaliyosemwa. Huu ni uonevu pia. Kwenye Mithali 18:21 anasema mauti na uzima vile viko katika huwa katika uwezo wa ulimi. Maanake kuna uonevu wa mauti wa maneno mabaya yaliyozungumzwa tukiwa bado wadogo. Hata juzi hapa nilikuwa napita mtaa mmoja nikasema aisee, nikasema kuokoka, yani kuokoka ni mtaji mkubwa kweli. Kuokoka ni mtaji mkubwa. Sasa mimi katika pita pita yangu nikapita siku moja nikaenda hapo Mkuza kwenye kanisa la Anglikana, nikawa napita, nikapita nikatokea kwa Matias. Nikaona kuna kiduka fulani kinauza vitu kama fulani fulani, nikasimamisha gari yangu hapo, nikasema ngoja niangalie vitu vilivyochorwa hapo, niviulizie. Wakati nimepaki hapo gari yangu nataka kuingia kwenye hilo duka, nakutana na mama mmoja hapo amekurupusha kitoto chake cha kiume. Yuko wewe, ninakwambia wewe Hamisi, mbwa mkubwa wewe. Tena akaongezea, mbwa usiye na adabu. Haya, nenda pale kanichukulia kibiriti. Yaani mbwa asiye na adabu aende sasa dukani akachukua kibiriti. Mimi nikasikia kizunguzungu. Nikasikia kizunguzungu na machozi. Kile kitoto cha kiume ni kizuri alafu kijanja kijanja hivi, lakini kina jina la mbwa asiye na adabu. Ninataka nikwambie asubuhi ya leo kwamba inawezekana kuna vitu ambavyo unapata navyo shida, ambavyo tunapata navyo shida, vinawezekana vilitamkwa kwenye mauti ya ulimi wa ndugu zetu, au kwenye mauti ya ulimi wa waganga na washirikina vilitamkwa. Kwa nini? Kwa sababu imetamkwa kwamba wewe hutafanikiwa, wewe utakuwa mtu wa hivi hivi, wewe wala huna akili, wewe wala hufai chochote. Yaani kuna maneno yanapita hapo yametamkwa ukiwa bado mdogo, kwa sababu wazazi wako hujui kama walikuwa. Hata kama wazazi wako walikuwa vizuri, lakini mashangazi walikuwa vizuri, wajomba je? Wajomba walikuwa vizuri, lakini majirani zako walisemaje? Majirani walikuwa wazuri, na washirikina walisemaje juu yako?
Nini maneno? Kifungo hicho cha nira tena nzito, yaani cha nira nzito. Anasema hili toto litakuwa la hivi hivi tu, yaani unakuwa wa hivi hivi tu, miaka inaenda unakuwa wa hivi hivi. Akili unazo nyingi na shule umeenda na Roho Mtakatifu yuko ndani, lakini unakuwa wa hivi hivi. Wewe kujiuliza hicho kitu. Na Mungu leo anataka kusema kitu hapa, anataka kutembelea kitu. Mimi nazungumza, sio nazungumza vitu vya kichwani, nazungumza vitu vya rohoni. Na tunataka kumuita Mungu hapa leo afanye kitu. Yaani nazungumza vitu vya rohoni, sio vya akilini. Nini maneno? Vifungo vingine vya uonevu viko kwenye maneno ambayo yaliwahi kusema. Hata juzi juzi mtu mmoja akawa anapiga simu, anapiga kwa mtumishi wa Bwana mmoja. Anasema, bwana, unajua safari hii kutakuwa na mkutano kule, mkutano mkuu wa kanisa la Pentekoste. Sasa unajua tutaenda pamoja. Anasema ndio. Wewe utapanda gari gani? Anasema kwa kweli nilikuwa nafikiria nitaenda na Kigunga, na Kigunga nitaenda naye. Anasema naenda na Kigunga. Kumbe Kigunga aliyekuwa anataja sio mimi, kumbe tuko wakina Kigunga wengi hapa Kibaha. Sasa yule aliyosema ninaenda na Kigunga akamwambia unaenda na Kigunga, Kigunga yule, Kigunga hafai kabisa tena, yule hafai, nakwambia hana akili tena, yule mtu mbaya. Sasa huyu anamsikiliza, kumbe wamezoea kumsengenya Kigunga kila siku. Sasa huyu amesimama hapa karibu, sasa simu haipunguziki, anatamani kupunguzika, anasema sikiliza nikwambia, anasema ninakwambia habari ya Kigunga huyo, sipandi gari yake huyo. Huyu ni mtumishi wa Bwana. Nini? Maneno. Sasa kaja analia yule mtu anasema, hivi wewe unaongelewa namna hiyo? Anasema yule mtumishi amejaribu kuzimazima simu yake, kumbe ni kanuni yake, kila siku wanakutana wanajadili. Kila siku kumbe wanajadili. Kuna maneno kila siku yanazungumzwa. Na shetani kwenye kikao chake anazungumza kila siku. Na anatuwekea kitanzi. Kama usipojua namna ya kuyatumia, usipojua namna ya kujitoa kujikosha hapo. Kila siku yanafanyika. Na shetani anakuwepo. Hata huyo amekazana kujibaraguza, aondoe Bwana. Yaani amejibaraguza, sio huyo. Jamaa amekazana kwa sababu sio umesema habari ya Kigunga fulani, huyu mwenye gari nyekundu baba na shetani kataa kuaibika siku hiyo. Amekazana. Sasa kaja siku moja akasema shalom, akajua nimesikia la shalom mchungaji. Yaani leo nimekuja uniombee leo mwenzio, nataka uniombee, naona mambo haikai vizuri. Nikamwambia kaa hapo tuombe. Nikamwombea yote kabisa hapa, Mungu mbariki huyu mtu. Yale mimi sikugusa. Bariki kweli kweli, yani nikaomba, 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 nikaona ameondoka macho kama tochi. Mimi sikuzuia chochote. Kwa nini? Maandiko yanasema wabarikini wanaowauzi. Mimi nikambariki. Akaondoka pale na kifua mbele. Hivi mchungaji kumbe hajasikia. Angekuwa amesikia unajua hata asingeomba. Nimesikia. Haleluya. Bwana asifiwe. Hey! Mimi kazi yangu nimepewa kumwaga baraka. Haleluya.
Amen.
Na mwaga baraka, baraka, baraka. Ili mradi tu nikiona unataka kumvuka Mungu, hapo ni kitu kingine. Ukitaka kunivuka mimi wewe usipate shida. Ukitaka kumvuka Mungu hicho ndio kinaweza kuwa kikwazo. Lakini kama upo tu unacheza na mimi hapa, mimi hakuna kitu. Mimi ni speaker fulani ambayo Mtume Paulo akasema sisi ni watu ambao ni chombo kisichokuwa na faida. Mwenye faida ni Mungu peke yake. Mimi nakwambia mkali tu unapotaka kumvuka Mungu. Lakini kama unataka kwa habari ya mimi hakuna, sina tatizo. Kwa hiyo nikamwaga baraka juu ya mtumishi huyo, na ni kweli ndani sina kitu kabisa, na aliondoka na ninampenda yeye kweli kweli. Na nikamwambia rafiki, Kumbuka kuna mchango wa mkutano mkuu, asema ninaleta tena sasa kwa sababu nimegusa mahali nimemwambia vizuri, asema naleta tena leo leo naleta. Nikamwambia ukileta leo leo nitakuona uko wa maana sana. Kwa nini? Vifungo. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mauti. Manake inawezekana kabisa alizungumza maneno ya uonevu, yakasema huna akili, huwezi, hufai, hujui, hutaweza kabisa, na akaweka na kabisa. Twende kwenye kipengele cha D. Kipengele cha D na cha mwisho, afu tutaangalia faida zake afu tutamaliza. Kipengele cha D cha mwisho kinaweza kikawa kinazungumza uonevu wa kutamani, uonevu wa kitamaa kututoa nje kabisa na uwepo wa Mungu. Katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 3 mstari wa 15, nafikiri tutasoma kwa wakati wako baadaye. Anazungumza kwa habari ya kuwa vuguvugu, yaani sio moto, sio baridi, sio moto, sio baridi. Yaani mtu mwenye mazoea, unaishi kwa mazoea, mara nyingine sio baridi, mara nyingine sio moto, mara nyingine uvuguvugu. Leo uko baridi, kesho uko vuguvugu, kesho baridi kabisa, kesho kutwa moto, mtondogoo baridi, yaani vuguvugu. Akasema Mungu hapendi hicho kitu. Akasema hicho kitu hapendi. Anataka ukiwa moto tuwe moto kabisa. Yaani hatamani kuona leo baridi, kesho moto, kesho kutwa moto, mtondogoo baridi, leo moto baridi. Amezungumza hapo, hatuna muda wa kusoma. Kasoma mwenyewe Ufunuo hiyo. Ufunuo 13, Ufunuo 3 mstari wa 15. Soma kuendelea zaidi. Tena ukiendelea zaidi kuna maneno yanazungumza pale. Mungu hataki kuona hicho kitu. Yaani wewe ubaridi, kesho moto, ukiketi hapa tunakuona huko moto, baada ya ibada unakuwa baridi. Halo, usicheze na Mungu aliye hai. Ninataka nikwambie hivi, usicheze na Mungu aliye hai. Usicheze na Mungu aliye hai. Yaani usicheze naye. Nisisitize eneo hili kabla hatujalisoma. Usicheze na Mungu aliye hai. Usimzoee Mungu. Yaani usimzoee. Baada ya sasa hivi hapa huu moto, baada ya dakika unakuwa baridi. Usicheze na Mungu. Yaani usikae kwenye mazoea. Hilo ni neno la Mungu, usikae kwenye mazoea. Usimzoee Mungu. Yaani hapa Mungu anazungumza usimzoee. Hebu tuangalie kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 2. Naomba tusome, maana tunakaribu kumalizia pale. Tunataka kutaja faida chache za kuondoka kwenye nira ya kifungo, alafu tunaenda kumshukuru Mungu. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 2, soma mpaka wa 5. Tuende taratibu. Naomba maiki pale.
Nitasoma. Neno linasema, nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Nayajua matendo yako na taabu yako na subira. Subira yako ameiona, hata kusubiri kwako umesubiri vya kutosha, na matendo yako uliyokuwa nayo zamani anayejua kwamba ulikuwa unaenda vizuri na Mungu. Anatamani aone yale matendo yako ya zamani yanaendelea kuwepo na subira ile ile, usitokee dirishani. Usije ukatokea dirishani. Hebu twende.
Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio.
Umewajaribu wale wanaojiita mitume na manabii, ukaona kabisa hao sio. Maana umepima mpaka imani za watu mbalimbali, umeziona sio, ukaendelea kutulia. Ehe.
Ukaona Kuwa waongo.
Hey.
Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu,
Ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina la Bwana. Hebu tuendelee.
wala hukuchoka.
Wala hukuchoka. Twende.
Lakini nina neno juu yako
Lakini nina neno asubuhi ya leo. Nina neno asubuhi ya leo. Ehe. Ni neno gani hili asubuhi ya leo?
ya kwamba umeacha upendo wako wa kwanza.
Upendo wetu wa kwanza tuliokuwa tunampenda nao Mungu. Hapa Mungu anataka leo tutafakari upendo wetu wa kwanza. Ujue kuna upendo wa kwanza tulio mara nyingine tuliookoka nao. Wakati wa kuokoka hatujawa na muda mwingi pale, tulikuwa tunampenda Mungu, tukisema kitu kinakuwa saa hiyo. Eh? Upendo wetu wa kwanza, upendo wako wa kwanza, Mungu anauliza ule uliokuwa unaokoka nao ule, yaani wa kwanza ule, yaani ule wa kwanza. Mungu anauliza asubuhi, upendo wa kwanza, yaani ule wa kwanza ule unaukumbuka wewe, yaani wa kwanza ule, hata kulala ulikuwa ulalagi sana, yaani hulali kabisa, yaani ukilala sana saa 7 umeamka kusoma Biblia. Saa 8 unaamkaga kuomba, umechelewa sana saa 9. Siku hizi mpaka jamaa wanakuwahi. Ehe, twende.
Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka,
Kumbuka mahali gani? Kumbe Mungu anataka tukumbuke, kuna mahali tulipotezea ka upendo kale, kuna mahali tulidondoka pum, alafu tukapoteza kale ka upendo. Ehe.
ukatubu.
Mahali fulani Mungu anataka pale, kuna mahali unafahamu, hakuna kitu hakina mahali. Hata kwenye kitabu cha Yohana anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwapo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo, mstari wa pili, huyo mwanzo alikuwapo kwa Mungu, vyote vilifanyika kwake, pasipo yeye hakikufanyika kitu. Ndani ya huyo neno huyo, ndani ya huyo mwanzo kulikuwa na uzima, halafu sio uzima peke yake, na nuru ilikuwepo, na nuru ilikuwepo. Kwa hiyo kila jambo kumbe kila kitu kina jambo lake mahali, kila kitu kina jambo lake. Mungu anachokonoa leo kwa ndani sana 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 sana. Kuna kitu, kila kitu kina jambo lake. Naomba mtu wa Mungu leo tuende pamoja hapa, twende pamoja hapa, kwa sababu kila kitu kina jambo lake. Kama kuna jambo umekuwa unalitafuta muda mrefu alitimii, kumbuka hilo alitimii, hilo lina kajambo kake, kajambo kake fulani kamejificha sana, sio rahisi sana kukajua, lakini leo kwa sababu ametuondoa kwenye nira za wasioamini, anataka kutupeleka kwenye kuamini, na kutunza agano na uwepo ndani yetu, na neno lake liwe ni neno linalohuishwa lenye nguvu, tutembee nalo lisiondoke moyoni, tusibaki moyoni mara nyingine hamna kitu. Kila wakati tukienda neno liwepo na uzima uwepo. Maanake Mungu anataka kuchokonoa ka kitu fulani pale kazamani sana kale kalikosababisha kale kakaondoa kale ka upendo kale ka siku zile. Wakati tunaokoka pale kulikuwa na kaupendo fulani pale, tena tulikuwa tunaamka saa 7 kuomba vile, na saa 8 tulikuwa tunaamka kuomba, sio saa 8 peke yake, na tulikuwa tunasoma neno la Mungu pia na kuabudu, tulikuwa tunaabudu vile, tulikuwa tunaabudu sana hapo na mkesha tulikuwa tunafanya. Maana yake tunashukuru Mungu kwa ajili ya wasichana hapa wameanzisha mkesha. Mungu awabariki sana kwa mkesha wasichana, lakini tunawezekana wanaume tuko hapa hatukeshi kabisa pale, inakuwa tabu kidogo, sababu kwa upendo kametoka. Hello? Hello? Kwa upendo kametoka. Sasa kwa upendo kale Mungu anataka kukarudisha kale, anataka kukarudisha kale, ila akasema tufikirie, fikirie, tukumbuke kumbuke wapi pale kaliondokea. Kaliondokea wapi pale? Yaani kuna mahali kaliondokea. Sasa wakati tunatafakari wakati wapi kaliondokea, tunataka kuangalia faida. Yani pamoja na kuangalia faida pale, Lakini tafakari kale ka upendo kaliondokea wapi pale? Wakati na tafakari kale ka upendo kaliondokea wapi, tutakapoanza kumwabudu Mungu pale, utakuwa umekumbuka kale ka upendo, alafu utamwambia aisee, ninakumbuka kaliondokea mahali fulani. Sasa Mungu kwa sababu kaliondokea mahali fulani, leo nataka ukarudishe kale, alafu kauhai katakuwepo, kakuamka usiku kuomba katakuwepo, kakusoma neno peji angalau 5, 6, 7 kwa siku katakuwepo, na peji mara nyingine si 8, 9, 10, maanake wengine anasoma kapeji kamoja alafu usingizi unakuja, alafu analala kwenye kochi wakati sio kitanda chake pale, lakini analala pale alafu na umbu zinang'ata kidogo, alafu baadaye akiamka analaumu umbu wakati sio mahali pake pa kulala. Hiyo naye ni tatizo mojawapo. Sasa Mungu anataka kuzungumza hapo. Na Biblia ameshikilia. Anaanguka kwenye kochi huu na Biblia ameshikilia. Alafu ukijaribu kuangalia toka na Biblia imemlalia. Alafu baadaye anashindwa kupumua, kumbe Biblia imefunika pua. Inakuwa tatizo kidogo. Kitu gani? Upendo umeondoka. Sasa unataka kuangalia faida yake. Faida ya kwanza tumesema Bwana huwa anafunua tukiondokana na kufungiwa nira na wasioamini. Faida ya kwanza, Bwana anafunua akiba ya gizani ya mali zilizofichwa za mahali pasiri. Yaani anafichua hazina, akiba, manake hazina, manake akiba. Hiyo ni Isaya 45 mstari wa 3. Halafu faida ya pili, Mungu huyu Bwana anafanya njia pasipokuwa na njia. Anafanya njia mahali penye maji yenye nguvu na kutuvusha. Hiyo ni Isaya 43:16. Lakini faida ya tatu, huwainamisha watesi wetu. Yaani faida ile ukiondokana na kufungiwa nira na wasioamini, faida ya pili ya tatu, anawainamisha watesi. Utasoma Mwanzo 30, Mwanzo 43. Watesi anawainamisha. Ni habari za Yusufu na ndugu zake. Wakamuuza, wengine wakasema tumuue, wengine sio wakasemaje, wao sijui na nini, akaenda gerezani, akaenda kwa Potifa, baadaye gerezani, akarudi Misri, akawa na cheo kikubwa, ndugu zake wameshikwa na njaa, baadaye wanarudi kule hawamjui, anaanza kuwatia ndani, yeye akawatisha pale, watia ndani, wanalia wanasema na uongo, mwisho baadaye wakamuinamia walipomjua. Haleluya.
Amen.
Wakamuinamia tena, walimuinamia. Hebu tusome huo mstari, Mwanzo 43 mstari wa 26. Akasika mstari kazuri sana. Kazuri. Kazuri. Yaani nimeandika kifupi tu, lakini wewe soma kuanzia hiyo Mwanzo 43, anzia mstari wa kwanza, wewe soma baadaye kwa wakati wako. Lakini sasa hivi tunasoma wa 26 tu mmoja.
Tasoma. Alipokuja Yusufu nyumbani, wakamletea ile zawadi iliyokuwa mikononi mwao nyumbani mwake, wakamwinamia mpaka chini uchi.
Hawa walikuwa ni ndugu zake na Yusufu waliomuuza. Wengine walishauriana tumuue, wakachukua na vazi lake wakaenda kuua kondoo kule na mbuzi, sijui wakaligaragaza, wakapeleka kwa baba yake. Wasema mtoto wako yule unampenda kauawa na wanyama wakali. Baba kalia mpaka nywele zikaota za tatu na za nne, bado tu anapata shida. Lakini kumbe jamaa wamemuuza tu, kumbe hajafa, yuko mahali. Sasa siku ile wameshikwa njaa, kuondoka kwao njaa ikashuka kali, hakuna manaka, aliondoka mtoto wa baraka, Israeli yote ikawa na njaa, mpaka baba anasema jamani, njaa ni nzito, nendeni kule Misri, tunasikia kuna chakula. Kumbe chakula cha Misri ameweka Yusufu mdogo wao. Wanafika pale amebadilika, hawamjui. Anaanza amenenepa, jamaa amekuwa ofisa, waziri mkuu. Sasa hawamjui, anawatishatisha, akawafungia wengine jela. Baadaye walipomtambua asema sasa ngoja tupeleke na zawadi. Wanamuinamia, wanasema uishi milele, wakasema nitaishi. Haleluya. Kwa hiyo nataka kusema nini? Tukiondoka kwenye kufungiwa nira na wasioamini, Mungu atawainamisha na watesi wetu. Haleluya. Mungu.
Atawainamisha na watesi wetu, atawainamisha. Watesi manake ni mashetani mbalimbali wanayovuruga maisha yetu. Atawainamisha, watainama, watainama. Hiyo ni faida ya tatu. Faida ya nne, Mungu atatupa na maono, maono ya majukumu yetu wenyewe na maono ya kazi ya Bwana. Tasoma Mwanzo 37 mstari wa 5 hadi wa 10, tasoma kwa wakati wako. Jambo la tano, atatupigania juu sana. Warumi 12:19. Jambo la sita, atatusafisha nafsi na roho na miili. Wathesalonike ya kwanza sura ya 5 mstari wa 23. Jambo la saba la mwisho, atafunga milango ya maadui. Milango ya maadui itafungwa. Mathayo 18:18. Kuna milango ya maadui. Mara nyingine inapita kwa sababu ya kufungiwa nira na wasioamini. Kufungiwa nira na wasioamini, milango mingi inakuwa wazi. Adui anapita kila mlango. Sasa Mungu anataka tuondoke kwenye kifungo kile. Anataka tuondoke. Anataka tuondoke kwenye laana maneno. Anataka tuondoke kwenye vifungo vya nira za kiganga. Anataka tuondoke kwenye nira nyingi. Na asili yetu ya ukoo wetu tunataka tuondoke. Na kabila yetu. Wache kabila yako, utaitwa wewe Mbena. Ah, utaitwa Mbena. Lakini asili. Utaacha kuwa Mkinga, utaitwa Mkinga. Lakini asili ya Ukinga utaondoka. Mchaga utabaki kuwa Mchaga.